Mambo vipi mbona zulia jekundu au red carpet? Karibu tena kwa mara nyingine tena kwenye zulia letu. Kama kawaida, tumesheheni kwa stori za kuaminika na moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuleta yote haya basi, ungana nami Sunday Shomari, na moja kwa moja tuanze na baadhi ya mambo muhimu ya habari za hivi punde za burudani kote ulimwenguni.
Tamasha la 80 la filamu la Venice linaendelea huko Italy. Tamasha hili la kihistoria liko tofauti mwaka huu kwani linafanyika katikati ya mitukio ya migomo miwili ya Hollywood. Nyota wengi wamekwenda huko wiki hii na tamasha halijakuwa na changamoto kwa waandaaji kama wakati wa kipindi cha COVID ambapo kwa hakika bado ipo katika kumbukumbu za hivi karibuni. Venice imekuwa sehemu maarufu ya uzinduzi wa tuzo katika muongo mmoja uliopita na mwaka huu hakuna tofauti, kwani kuna mchanganyiko mzuri wa watarajiwa wa tuzo wa Oscar Marekani na ulimwengu kwa ujumla. Waziri wa usalama wa taifa la Israel wa siasa za mrengo mkali wa kulia amemshutumu mwanamitindo Bella Hadid kwa kukosoa matamshi yake makali ya hivi karibuni kwenye televisheni kuhusu Wapalestina huko Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Hadid ambaye ni mwanamitindo na mwenye ushawishi mkubwa kwenye mtandao wa kijamii na ambaye baba yake ni Mpalestina alisambaza sehemu ya mahojiano ya Ben Gvir kwa wafuasi wake milioni 59.5 kwenye Instagram siku ya Alhamisi, akiandika kuwa hakuna mahali, hakuna wakati, haswa mwaka 2023 ambapo maisha ya mtu mmoja yanakuwa na thamani zaidi kuliko mwingine, hasa kwa sababu ya kikabila, tamaduni au chuki tu. Dotun Olubeko ambaye alishinda msimu huu wa The Bachelorette sasa amemchumbia Charity Lawson. Anasema alichelewa kujibu SMS na simu kutoka kwa marafiki baada ya season finale ama episode ya mwisho. Olubeko na Joy Graziadei walitinga fainali, lakini hatimaye Lawson alimrudisha Graziadei nyumbani. Olubeko sasa amechaguliwa kuwa bachelor ajaye kwenye kipindi cha televisheni cha ABC. Lawson ambaye ni mtaalamu wa masuala ya familia atarejea kwenye TV hivi karibuni kama mmoja wa washindani wa msimu ujao wa Dancing with the Stars itakayoonyeshwa mara ya kwanza Septemba kwenye televisheni ya ABC na Disney Plus.
Hey, I'm Zendaya, and today I'm going to let Elle ask me anything.
Zendaya ameshiriki mfululizo wa series za Elle ziitwazo Ask Me Anything, ambapo nyota huyo amezungumzia kile ambacho angefanya kama asingekuwa mwigizaji na baadhi ya kumbukumbu zake zinazopendwa kwenye seti na zaidi. Mahojiano hayo yalikwenda sambamba na Zendaya kuwapo kwenye jalada la Septemba 2023 la Elle. Jalada la Elle lilizungumza na Zendaya kuhusu kuelewa ongezeko la mwamko wa kuwa hadharani, kuweka uhusiano wake na Tom Holland kuwa wa faragha na ukuaji wake kama mwigizaji anayechagua majukumu nje ya eneo lake la faraja. Mahojiano hayo na upigaji picha yalifanyika kabla ya mgomo wa SAG AFTRA. Aida Isa, VOA.
Na katika habari zaidi za muziki, baada ya takriban miongo minne ya kusahaulika, bendi moja ya muziki ya rock psychedelic ya Zambia, Witch, ambao walishangaza washabiki katika miaka ya 70, wamerudi na albamu mpya kabisa. Hebu tupate taarifa hiyo kamili.
Imepita takriban miongo minne tangu bendi hii ya muziki wa rock ya Zambia kuwashangaza mashabiki zake. Lakini sasa Witch wamerudi tena wakiwa na albamu mpya pamoja na mipango ya kufanya aina ya muziki wa Zamrock unaojulikana kuwa maarufu sana duniani kote. Bendi hiyo ambayo jina lake ni kifupi cha We Intend to Cause Havoc iko chini ya kiongozi wao Emmanuel Jagari Chanda mwenye umri wa miaka 71.
Can this thing grow?
Jambo hili linaweza kukua hadi kufikia kiwango ambacho yeyote anayekuja Zambia anauliza ni wapi ninaweza kusikiliza muziki wa Zamrock. Je, bado kuna bendi ambazo zinacheza mdundo wa Zamrock? Hiyo ndio aina ya urithi ambao ningependa kuacha.
Katika miaka ya 60 na 70, wa Zambia vijana kama ulimwengu wote wa wanamuziki walikuwa wakisikiliza muziki wa rock wa Uingereza na Marekani kwenye vinyl pamoja na redio. Pia walijua historia tajiri ya muziki wa kitamaduni wa Zambia.
We wanted to play pop music.
Tulitaka kucheza muziki wa pop, tulitaka kucheza rock and roll, lakini sisi ni Waafrika, sisi ni Wazambia. Kwa hiyo asilimia fulani yetu tulikuwa Waafrika, na hiyo ni kama Mwafrika anayejaribu kucheza rock and roll. Kwa hivyo mwishowe ilikuwa aina ya rock and roll ya Zambia, ndiyo Zamrock.
Zambia iliona ustawi ulioongezeka sana baada ya ukombozi mwaka 1964. Hiyo ilimaanisha kwamba wengi walikuwa na pesa za ziada za kununua rekodi na kwenda kwenye tafrija. Lakini kufikia katikati ya miaka ya 80, mtindo wa Zamrock ulikufa katikati ya mdororo wa kiuchumi pamoja na msukosuko wa kisiasa. Witch ikavunjwa mwaka 1985. Jagari, ambaye jina lake la utani la kwanza lilikuwa Jaga, alikuwa mwalimu na baadaye mchimba madini. Ndoto yake ya kufanya makubwa zaidi katika tasnia ya muziki ilikuwa karibu kupotea. Lakini mapenzi mapya ya aina hiyo ya muziki yaliibuka katika miaka 2010. Shukran ziende kwa mtandao pamoja na maproducers wa Crate D. Album kadhaa za Witch na wasanii wengine wa Zamrock zilitolewa tena. Mpiga keyboard wa Witch, hapa ninamzungumzia Patrick Mwondela, anasema hakutambua wakati huo kama walichokuwa wanafanya kilikuwa ubunifu na jambo la kuvutia.
We thought we were left behind, but actually
Tulifikiri tulikuwa tumeachwa nyuma, lakini tumekuja kuthibitisha muziki wetu ulikuwa mzuri tu kama ilivyokuwa sehemu nyingine duniani.
in the rest of the world.
Sasa watazamaji wana nafasi ya kusikiliza wenyewe. Witch ilifufuliwa tena mwaka 2019 na hivi sasa wametoa albamu yao ya kwanza katika miaka 40. Zango, inayomaanisha mahali pa kukutana katika lugha ya Luvale, inatambulishwa kupitia ziara nchini Marekani na Ulaya. Katika umati wa watu waliohudhuria tamasha la hivi karibuni alikuwepo Zakeyo Ngoma, ambaye baba yake Mzambia alipenda sana kusikiliza Zamrock.
It just takes me back
Inanifurahisha sana, inanirudisha nyuma nilipokuwa nikikua na kuwaona wazazi wangu na marafiki zao wakifurahia mziki huu.
enjoying this music.
Witch imekuwa ikivutia na onyesho hili huko Seattle hapa Marekani. Mwanzoni mwa ziara yao ya Marekani, tiketi zote ziliuzwa. Jagari anatarajia kupata pesa za kutosha kutokana na umaarufu huo mpya ili siku moja afungue shule ya muziki na studio ya kiwango cha kimataifa ya kurekodi muziki huko Zambia. Wakati huo basi, anafanya bidii zake binafsi kuweka urithi wa Zamrock uwe hai. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Mvumbuzi mmoja wa Kenya anachakata ngozi ya samaki kutengeneza nguo za ngozi kupitia utaratibu unaojulikana kama wa kuchua ngozi ya samaki. Tuungane basi na mwandishi wetu Juma Majanga akiripoti kutoka kule Kisumu, Kenya, kwamba biashara hiyo ya Newton Owino pia inalenga kudhibiti waendelevu katika swala la takataka ambazo zinatokana na viwanda vya minofu ya samaki kwenye mwambao wa ziwa Victoria. Tupate taarifa hiyo zaidi.
Jua limechomoza katika kijiji cha Kajulu kinachoangalia ziwa Victoria. Ni siku nyingine yenye shughuli nyingi kwa Newton Owino. Akikulia katika eneo hilo, Owino aliona changamoto zinazotokana na uchafu wa samaki kwenye mazingira ya ziwa. Leo yeye huchakata ngozi za samaki zilizotupwa na kuzitengeneza kuwa bidhaa za ngozi kama vile kofia na viatu ambavyo vinasafirishwa kwenye masoko ya mitindo nchini Marekani na Ulaya.
I came from a school of thought that
Naamini kwamba ufumbuzi wa mazingira unaweza kupatikana ndani ya nchi. Huna haja ya kutatua kutoka nje. Unaweza kutafuta suluhu za ndani kwa matatizo yako. Kwa hiyo nilihisi kama ningeweza kufungua biashara kutokana na shida hizo.
local solutions to your problems.
Mchakato wa kuoka ngozi hutumia bidhaa za kaboni na mimea Ambazo hupatikana hapo hapo alipo. Owino huwalipa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kukusanya ngozi za samaki kabla ya kuzichakata na kutengeneza bidhaa za ngozi. Maximila Achieng ni mchuuzi wa samaki huko Kisumu, ni miongoni mwa waliovutiwa na wazo la Owino.
Na kitambo hiyo ngozi yake ilikuwa kuni. Kuni yenye tulikuwa tunaichoma nayo hii chips. Kwa hivyo hatukuwa tumejua kazi yake ingine. Tofauti na hiyo sasa, kuna kridi ngozi kubwa kubwa.
Maoni ya Achieng yanaungwa mkono na watengeneza viatu kama Frederick Okuma.
Leather ya samaki siku hizi tunaona kama inatupeleka vizuri kwa sababu zinatengeneza viatu mzuri.
Kwa mujibu wa maafisa wa serikali za mitaa, Kisumu ina viwanda 9 vya minofu ya samaki na huzalisha takribani tani 150,000 za taka za samaki kila mwaka, asilimia 80 zikiwa katika mfumo wa ngozi ya samaki ambavyo hutoa harufu kali wanapooza na katika viwango vya juu wanaweza kuchafua maji.
We are looking at the material recovery centers.
Tunaangalia vituo vya kukusanya taka ambapo taka hutenganishwa na kupimwa na kuuzwa. Watu wanaoleta taka kwenye vituo wanalipwa. Ni jambo lile lile tunalotaka kufanya na taka za samaki. Sasa unajua, sio upotevu, ni fedha.
It's money.
Owino anasema biashara yake inalenga kudhibiti kwa kuwa endelevu taka zitakazotokana na viwanda vya samaki kando ya ziwa Victoria.
Our business.
Biashara yetu imejikita katika ulinzi wa 4H, ambapo ni afya ya wanyama, afya ya mimea, afya ya mazingira na afya ya binadamu.
Pia ni biashara yenye faida, anasema, na mahitaji ni makubwa zaidi kuliko kile anachoweza kuzalisha. Hivi sasa anafanya kazi ya kuongeza uzalishaji kwa kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Idadi ya watu inazidi kukuza dhamira ya mazingira na kuongeza mahitaji ya bidhaa endelevu kama vile ngozi ya samaki iliyochakatwa.
Na mtazamaji, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Red Carpet kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi katika Red Carpet ya VOA. Kwa zaidi au habari zaidi, tafadhali ingia kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Pia usahau like, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina ni Sunday Shomari, nakwambia kwa heri kwa sasa.